Maandalizi yote yamefanyika, mipango yote inaendelea kufanyika, na asitokee mwana Simba yeyote akawa na mashaka, akawa na uoga, akawa na wasiwasi eti ya kwamba tumefungwa goli 2 pale Morocco, basi Simba hawezi kupindua meza. Niwahakikishie na tuwahakikishie kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, 2 zinarudi pale katika uwanja wa Amani na moja linakwenda kutupa ubingwa katika siku ya Jumapili. Simba tumeshafanya maajabu makubwa sana Afrika hii. Acha tusizungumzie zamani, lakini ndani ya msimu huu katika michuano ya kimataifa, kila timu ambayo imetufunga tumeifunga. Tangu tumeanza mashindano, kila timu ambayo ilitufunga na sisi tumeifunga. Na Berkane ametufunga, ameshamaliza zamu yake. Ni zamu yetu sisi sasa kwenda kumfunga Berkane. Na wengi wakidhani ya kwamba shughuli yetu imeishia hapa kwa sababu tu tumetolewa Benjamin Mkapa na tumekuja Zanzibar. Lakini tuwahakikishie tu, Simba ni mkali zaidi Zanzibar kuliko akiwa Benjamin Mkapa. Shinda kwa sababu ya ubora wetu, na Jumapili tunakwenda kushinda katika uwanja wa Amani kwa sababu ya ubora wetu. Uwanja wa Amani ndiyo ambao umetupeleka sisi fainali. Wazanzibari ndiyo ambao wametupeleka sisi fainali, na safari hii Wazanzibari wanakwenda kutupa ubingwa wa Afrika, na safari hii uwanja wa Amani unakwenda kutupa ubingwa wa Afrika. Tumefurahi sana kwa sababu bado hatujamaliza deni na familia ya Mwinyi. Tulikosa ubingwa mwaka 93, Rais Ali Hassan Mwinyi hayati akiwa rais wa nchi, tukakosa ubingwa mbele yake. Bado tuna deni naye, na deni hilo tunakwenda kulifuta Jumapili tarehe 25 mbele ya mtoto wake rais wa sasa Hussein Mwinyi. Bado kizazi chake kipo, tunakwenda kulipa deni kwa mwanae Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi Jumapili ya tarehe 25. Tukikubaini, tukikuona, wallahi wa billahi, kama hautazikwa Mwanakwerekwe, basi makaburi ya Kisutu yatakuhusu.
Ai.
Fanya figisu zako chini kwa chini, fanya figisu zako ndani kwa ndani, lakini tukikubaini, tukakuona, tunakuapia hatutakuacha salama. Hapa tulipo tumevua kabisa. Nini tena?
Bado tunao tu.
Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la utu. Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la ungwana. Hapa tulipo tuko ni wanyama kweli kweli, tumejawa na ushetani wa kiwango cha hali ya juu.
Yaani bado.
Tutakufanya vibaya, na haitoishia kwako tu, ni kwako wewe na familia yako wote. Tunabidua,
Bado
tusitafutiane lawama.
Mwambie tu tunaweza kufanya ubaya wa mwisho kabisa ambao binadamu anaweza kufanya. Tafadhali kaa mbali na hii, tafadhali kaa mbali na Simba Sports Club, tutakufanya vibaya. Hatutamwonea mtu aibu, hatutamwonea mtu huruma, hatutajali cheo chake wala wadhifa wake, ili mradi anataka kutuharibia Simba, na sisi tutamharibia mazima. Na sisi kwenye kuharibu hatuchagui tuharibu kitu gani, tunaharibu maisha yako yote. Tafadhali kaa mbali na sisi, tuache tutimize kile ambacho tumedhamiria. Kama ni kushindwa, tushindwe wenyewe, lakini asitokee mjinga kutoka pembeni akataka kutuharibia. Na hii inawahusu wote, hata kama kuna mtu ndani ya Simba anapambana Simba wenyewe tukose ubingwa, naye tutaamka naye mazima, tusilaumiane. Tumesubiri hili kombe kwa miaka mingi sana, miaka 89 tumesubiri hili kombe. Tangu klabu yetu imeanzishwa tumekuwa tukipigania hili kombe. Sasa hivi tumebakisha dakika 90 tu za kuchukua hili kombe. Hatuwezi kukubali kufanya makosa na hatuko tayari kumuona mtu anatuharibia furaha yetu ambayo itadumu milele. Watu wamepoteza maisha na Simba hii, watu wanapoteza muda na Simba hii, watu wanapoteza mali zao, watu wanafilisika kwa sababu ya Simba hii. Hatuko tayari kuona watu wanaendelea kupata maumivu kwa kukosa ubingwa huu. Jumapili ni siku kwenda kufurahi, Jumapili ni siku ya wanasimba kwenda kuandika historia mpya. Ndugu zangu wanasimba, tushikamane, tuungane, tusimame kidete. Jumapili tukachukue ubingwa wa Afrika. Yoyote ambaye unamuona anataka kutuharibia, tusimame naye kidete, tupambane naye tunavyoweza kupambana naye, mnyama achukue ubingwa huu wa Afrika. Hiyo ndiyo furaha ya kila mwana Simba. Ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania tumeshachukua sana. Kombe la CRDB tumeshachukua sana. Kombe la Mapinduzi, kombe la Muungano tumeshachukua sana. Kitu pekee ambacho wanasimba hatujachukua na tunakihitaji sana ni ubingwa wa Afrika. Na sisi tulishatabiriwa na hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli tutakuwa wa kwanza kuleta ubingwa wa Afrika Tanzania. Twendeni tarehe 25 tukatimize ndoto hii ya Dr. Magufuli. Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kila analoweza kufanya Simba ichukue ubingwa wa Afrika. Amekuwa nasi bega kwa bega toka hatua ya mchujo kwenda hatua ya makundi, robo fainali, nusu fainali mpaka kufika fainali. Amediriki hadi kutoa ndege yake bure, mnyama akaenda Moroko, mnyama akarudi. Kila mechi amekuwa akitoa bonus, amekuwa akitoa zawadi almaarufu goli la mama, ili wachezaji wetu wapate morali, wapate motisha, waendelee kupambana, na wamefanya kazi hiyo. Tumefika fainali. Palipobaki ni kwenda kumheshimisha rais wetu Mama Samia kwa kumpa ubingwa wa Afrika na kumfanya kuwa ndio rais wa kwanza wa Tanzania kusimama na kombe la Afrika. Na Tutakwenda Ikulu kumpelekea kombe la Afrika, Mwenyezi Mungu akitujalia. Wachezaji wetu wako tayari, benchi la ufundi liko tayari, na kwa kuwa hii ndo mechi ya mwisho, basi wachezaji wetu waende wakapambane wanavyoweza kupambana. Usiogope kuumia, kwa sababu baada ya mechi hii hatukudai chochote. Hata ikiwezekana kufia hapo uwanjani, baada ya mechi hii hatukudai chochote. Wachezaji wetu waende wakapambane wanavyoweza kupambana, Simba tuchukue ubingwa. Wachezaji wetu watoe maarifa yao yote. Baada ya mechi hii hakuna mechi nyingine ya kimataifa. Watoe nguvu zao zote. Baada ya mechi hii hakuna mechi nyingine. Wafanye kila wanachoweza, Simba tuchukue ubingwa siku ya Jumapili. Kwa kuwashukuru wote ambao mmekuja hapa, na mzee Dalali hapa amezungumzia kwamba tumebadilisha gia. Mechi hii hatutumii mbuzi, tunatumia punda. Ndio hivyo eh? Mechi hii tunatumia mbuzi, tunatumia punda. Kwa hiyo Mheshimiwa Pendeza, hakikisha tunapata punda wa kutosha.
Na ngamia wawili.
Mwembe Makumbi suti, Mwembe Makumbi kuna punda wa kutosha. Sema umenitisha ukasema punda kutoka Tandale. Nikisema punda wanafugwa na Kenzi Wanda. Ando anakaa Tandale. Ndugu zanguni, kesho Ijumaa tukiamka salama tutakwenda kutoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima. Mnafahamu ili jambo ni nyeti, lazima tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuomba msaada wake, atubariki, aturuzuku, na kwa rehema zake Simba tuweze kuchukua ubingwa. Baada hapo tutaenda kumwombea dua hayati Rais Mwinyi katika makazi yake ya milele maeneo ya Mwanga Pwani. Kwa hiyo wale wote ambao watawiwa kujumuika nasi tutafurahi sana. Twende tukamwombee dua pale, twende tukamsalie pale, ili kule chini alipo Mwenyezi Mungu ampe huruma yake. Kwa hiyo ndiyo ratiba ya kesho. Baada ya mimi kuzungumza sasa,
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.